Wasukuma wanalima pamba hapo Geita, mkoa wa Shinyanga na Simiyu na Mara tunalima pamba Bunda. Mwalimu Nyerere alijenga ginneries ambazo zilikuwa zinachakata pamba, zinatengeneza pamba kwa nyuzi, alafu zile nyuzi zikiunganishwa zinaenda Mwatex, zinaenda Mutex, zinaenda wapi, zinatengeneza mashuka, zinatengeneza kaki, zinatengeneza nguo, tunanunua ndani ya nchi. Ina maana uchumi wetu unazunguka miongoni mwetu. Leo jineri zote zimekufa, viwanda vya Mutex na Mwatex vimegawiwa kwa Wachina, wamegeuza kwa magodauni. Pamba imeshuka thamani. Msukuma analima pamba anauza shilingi 1,100 kwa kilo, kwa sababu hakuna jineri ya kuiongezea thamani. Na pamba ni dhahabu nyeupe, hajawahi kushuka thamani. Pamba itashuka thamani siku ambayo watu wakianza kutembea uchi duniani, ndio pamba itashuka thamani. Vinginevyo pamba haiwezi kuisha thamani, kwa sababu nguo tunazovaa ni pamba, shuka tunazozifunika ni pamba, vidonda tukienda hospitali, mama akijifungua akafanyiwa operation, zile gozi ni pamba, mtu akifungwa POP ni pamba, kila kitu unachoenda hospitali kutibiwa pamba lazima ihusike. Fikiria hivi, leo tunaagiza, ukichukua MSD takwimu zao, wanaagiza pamba kutoka nje ya nchi, wanaagiza gozi kutoka nje ya nchi. Pamba inazalishwa hapa, Msukuma anauza shilingi 1,150, inaenda India, hiyo hiyo pamba inachakatwa, inafungwa kwenye kikaratasi, inarudi kuja hapa, unanunua shilingi 10,000 gramu 250, wewe umeuza pamba kilo moja shilingi 800. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo?
Kisha uchumi wote unashikiliwa na foreigners, hautamsaidia Mtanzania wa kawaida. Tunajenga industrial park pale Simiyu ya kwanza ya pamba. Tutazuia importation ya vifaa tiba vinavyotokana na pamba, na serikali itaweka fedha kwenye hili eneo. Tutazuia importation ya kamba za kufungia tumbaku. Tunatumia zaidi ya dola milioni 19 kuingiza hivi vifaa. Tukishaanza kuongeza thamani, Mwalimu Nyerere alifanya, alijenga jineri Igunga, akajenga kiwanda cha nyuzi Tabora. Tumerudi wenyewe nyuma kwa sababu tuliamua as a policy kufanya wrong privatization. That's the truth. Huo ndio ukweli. Dunia imetufundisha, tunarudi kwenye misingi.